Pana dharura pia ya wanataaluma wa Kiswahili kuwa wanaharakati wa Kiswahili. Utaaluma peke yake hautoshi, lazima pia tuwe wanaharakati kupigania Kiswahili. Kwa miaka mingi tumeandika vitabu, tumejenga istilahi na kadhalika, lakini hiyo haitoshi. Lazima tuingie katika awamu ya pili ya kutetea Kiswahili ambayo ni awamu ya wanaharakati. Ibara ya 7 ya Katiba ya Kenya iko wazi. Kinachohitajika sasa ni kuanza kutekeleza ibara hiyo, na hapo ndio wanaharakati lazima tuanze kufanyia kazi. Manake ibara iko wazi kabisa, lugha ya Kiswahili ni lugha ya taifa na pia ni lugha rasmi. Lakini je, tutafanya nini ili tuwe na sheria zitakazotekeleza ibara hiyo? Kwa hivyo nafikiri hatua ya kwanza ni kutengeza hizo sheria. Na tusipopiga makelele vya kutosha, sheria haitotungwa. Wapinzani wetu ni wengi mno. Vyombo vya habari vya kikabila naona kwamba ni muhimu vianze kulazimishwa kutangaza angalau kwa muda wa asilimia 60 hivi kwa lugha ya Kiswahili. Wasipofanya hivyo tutaendelea kuhimiza ukabila tu. Lazima tuanze kulazimisha kitu hiki.